Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea mkoa wa Manyara, ambapo moja kati ya sakata ambalo limekamata vichwa vya wengi ni juu ya mkasa wa kijana anayefahamika kwa jina la Hashim Ali, anadaiwa kufanyiwa vitendo vya ukatili na mbunge wa jimbo la Babati mjini Pauline Gekul. Lakini katika yote, moja kati ya mtu anayetajwa katika sakata zima ni Mama Keni. Wengi wamejiuliza Mama Keni ni nani na anafahamiana vipi na mbunge wa Babati mjini kwa maana Pauline Gekul sambamba na kijana Hashim Ali. Leo hii Ayo TV tumemtafuta Mama Keni na kuketi naye chini kuzungumza naye atueleze mengi juu ya sakata hili ambalo limekamata vichwa vya habari na kuzua gumzo mitandaoni na sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Mika Ndaba Charles TZA amehusika zaidi kutusogezea yote haya, kumfahamu Mama Keni na kisa cha kutajwa katika ripoti mbalimbali za kijana Hashim. Hii ni ripoti kutokea Babati.
Kwa majina naitwa Grace Agustino Shayo, mmiliki wa Ken Park Restaurant iliyoko Imiti, kata ya Bonga, Babati.
Kwa nini kwenye sakata hili la hao vijana kupewa hiyo adhabu na mheshimiwa mbunge, wewe umetajwa sana? Unadhani kwa nini umeingizwa huko?
Nimeingizwa huko kwa sababu mbunge anadai kwamba mimi nilituma hawa vijana waende pale kwake kwa ajili ya kuchota udongo na kumwaga dawa kwa imani za kishirikina, na vile vile niliwatuma wakaombe kazi kwake. Hayo ni maelezo niliyoelezwa mimi na askari polisi ambaye aliyeniita kituoni siku ya Jumatatu. Hayo ndio maelezo niliyoelezwa kwamba nimetuhumiwa na Mheshimiwa Paulina Gekul kwamba nimetuma wafanyakazi wawili wakaombe kazi kwake kwa lengo la kumwaga dawa, kuchota udongo na kumwekea sumu kwenye chakula, ambapo tuhuma hizo sio za kweli. Vijana hao walikuwa wanafanya kazi kwangu huko nyuma na tayari walishaacha kazi, na vielelezo vya wao vijana kuacha kazi ninavyo, message zao ninazo walizokuwa wananiomba kurudi kazini, na waliacha kazi sio kama niliwafukuza, waliacha kazi kwa ajili ya utoro. Wakishapewa mshahara wanakula, wakimaliza ndo wanarudi kazini. Kwa hiyo mara kadhaa walikuwa wananiomba msamaha na warudisha kazini. Nikaona ile hali inaendelea na kazi yangu inahitaji wahudumu. Kwa hiyo nilichokifanya niliwasimamisha kazi bila ugomvi, bila kuwadhulumu chochote, na haki zao niliwapa. Ndo wakaenda kuomba kazi sehemu nyingine. Huko kote naweza nikakiri kwamba sikujua kama hao vijana wameenda kuomba kazi kwake, kwa sababu sikuwa na mawasiliano yoyote kati yangu mimi na hao vijana ambao ni Hashim na Michael. Baada ya kuondoka kazini kwangu, basi tuliishia hapo hapo, hatukuendelea kuwasiliana tena. Sikuwa na taarifa zao. Hata mkiangalia kwenye simu zao, mkaangalia kama nina taarifa yoyote ambayo mimi nimewasiliana na Hashim au nimewasiliana na Michael inayothibitisha kwamba tumeongea au tumetumiana message, basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini sina mawasiliano nao, sikuwa na taarifa na wao, lakini nilipotoa kituo cha polisi na mkuu wa mpelelezi kupitia simu ya mume wangu, nahitajika kituo cha polisi, nikaenda nikawekwa lock up masaa 12, nikaambiwa nitafute wadhamini wanidhamini, nikadhaminiwa. Na hivi ninavyoongea na nyinyi waandishi wa habari, niko nje kwa dhamana.
Wakati unakuweka lock up, walisema unakuweka lock up kwa kosa gani?
Nimetuhumiwa na Mheshimiwa Paulina Gekul, ananilalamikia kwamba mimi nimetuma vijana waende kazini kwake wakachote udongo, wakamwage dawa kwa imani za kishirikina, na vile vile nimewatuma wakaombe kazi ili wawe iwe rahisi wao, yani iwe rahisi na wepesi kumpa sumu.
Na walikuandika maelezo yoyote wakati wamekuingiza mahabusu?
Ndiyo, nina maelezo polisi waliniandika maelezo yote.
Walikuandika maelezo? Okay. Wewe na Pauline Gekul mna mahusiano gani?
Huko awali tulikuwa tunaelewana vizuri, na hata kampeni za 2020 na ngapi walifanyia hotelini kwangu wakiwepo na wana CCM. Kampeni zote zilifanyika pale kwangu na tulishirikiana vizuri.
Kwenye kampeni na walifanya uchaguzi na hatimaye ukaisha. Baada ya hapo aliendelea kuja hotelini kwangu akaendelea kula na tukawa tunamhudumia vizuri tu bila mlongolo yoyote. Lakini baada ya yeye kufungua hoteli kama ya kwangu, biashara zinazofanana, ndipo hapo mgogoro ulikoanzia na maneno yalikoanzia.
Kwa hiyo haya yote yanaletwa na nini?
Haya yanaitwa na biashara zinazofanana. Na kuna wakati alishawahi kunipigia simu kupitia simu ya mdogo wangu mimi anayeitwa Violet Shayo, akinituhumu kwamba nimesema nitahakikisha kwa kuwa amefungua biashara inayofanana ya kwangu, nitamgeuza kichwa chini miguu juu. Simu hiyo tuliweka loudspeaker tukiwa mimi na mdogo wangu na shemeji yangu anaitwa Rayson Ntiro, tukasikiliza yale maneno,
Yaani yeye ndiye atakugeuza wewe.
mimi ndo nitakayemgeuza kichwa chini miguu juu.
Kwamba ulisema.
Nilisema, nikamwambia mheshimiwa, tumeingia kwenye biashara, tufanye biashara, tusisikize maneno ya watu, na kama umeamua kuingia kwenye biashara basi ni mengi utaambiwa na watu. Sasa ukisikiza maneno ya watu utakosana na kila mfanyabiashara wa chakula. Hebu tufanye kazi, tuache maneno.
Sawa, umesikia swala la hawa vijana. Kama mama, kama mzazi, limekugusa kwa kiasi gani?
Nimeguswa sana kwa sababu na mimi nina watoto wa kiume. Licha ya watoto wa kiume tu, nina wafanyakazi wa kiume sio chini ya 10 katika kazi yangu, na wafanyakazi wa kike 17, jumlisha hao ni 27 kwa katika kazi yangu. Na tunapofanya kazi hapakosekani kuitalafiana wafanyakazi, lakini nafikia hatua tunasameheana kwa sababu mimi ni mzazi, nimeumia sana. Nimefanya kazi miaka 15 ya kupika chakula, sijawahi kufanya kitendo cha kinyama namna hiyo, sijawahi kumfanyakazi aje aombe kazi. Kama sina imani naye, nitamwambia sina nafasi ya kazi, basi ataondoka. Niliomba mamlaka ichukue hatua kwa sababu nimedhalilishwa, nimeitwa mchawi, familia yangu inaniona mama yetu ni mchawi, wakwe zangu nilikoolewa wanaona mama yetu ni mchawi, ndugu wadogo zangu niliozaliwa nao wanaona dada yetu ni mchawi. Ina maana jamii inaniona huyu mama ni mchawi na ni mshirikina. Na hata wale wateja walioko wanaokuja katika biashara zangu wataona kwamba mimi ni mshirikina, na maana nawalisha vyakula vya kishirikina. Kwa hiyo imenichafulia sana jina, imeniaibisha sana. Sina raha, sina amani, hata tangia siku sijaweza kufanya kazi nikisubiri hatima ya hii kesi inafikia wapi. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hicho alichokifanya, kwa sababu wamelalamika wengi na ni wengi wameumia kwa jambo hilo. Na alichokifanya Mheshimiwa Rais nadhani kwamba hajakurupuka, kwa sababu rais sio mtu wa kukurupuka. Ni kwamba kashapeleleza undani wa zaidi mpaka afikie hatua ya kufanya kitendo kama hicho. Na maana rais ana ukweli, tofauti na sisi tulioko kwenye mitandao, tulioko kwenye simu, tulioko kwenye nini, tunaongea kile tunachokitaka. Lakini rais mpaka aamue kwamba amefanya kile kitendo, ni kwamba amejiridhisha na upelelezi wake. Nawashukuru sana Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa ushirikiano walionipa na hata kufanya mimi niweze kutoka kwenye kupewa dhamana, kwa sababu kesi nilokuwa nimeundiwa ilikuwa ni kesi mbaya. Na nawashukuru sana wote walioshirikiana na mimi, hata nilipopeleka barua CCM kwenye taasisi mbalimbali ambazo nilipeleka barua, wameniita na wamenisikiliza na nadhani wameitendea haki, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameweza kutoa maamuzi.